Kikubwa mashabiki ndo wanakuwa wanaongoza.
Mashabiki uvumilivu hamna.
Hatuna kabisa, hatuna. Simba sio mbovu blaza.
Simba sio mbovu.
Sio mbovu sana. Ya, sio mbovu.
Sasa Simba mbona mashabiki sasa hawaelewi?
Yani kikubwa hatuna subra. Yani hili neno subra ndo hatuna.
Subira hamna. Yeah. Kamara.
Huwezi jua anacheza namba ngapi au kawekwa akacheze vipi.
Yeah. Yaani
Unakuta unaweza ukadhani namba 9 kumbe ni namba 6 wewe. Kebu mwenyewe usimuona blaza.
hivi mmesikia lakini kwamba Nabi Kamara anacheza kama
Anacheza kama namba 9 kwa sababu huwezi jua, anazurura tu uwanjani. Huwezi jua kaenda kufanya nini.
fanya nini kule?
Ya.
Na yeye ni namba 6.
Yeye ni namba 6 kwa sababu namba 6 kwa sababu kucheza kama namba 9 kwa sababu ukiangalia blaza, ukiangalia ile goli ya pili ilivyotokea.
Eneo lake, lakini yeye anaenda kucheza Kati ya Simba na Yanga, nani waliochanganyikiwa zaidi kwenye hizi mechi za kabagawa kabisa kuliko Yanga?
Ya. Simba kapagawa kabisa zaidi sana, kapagawa kuliko Yanga. Yanga sasa hatuna shida kama unavyoona kwenye msimamo tushatanguliza mguu mmoja ndani bado.
Yanga wana shida. Hivi pale robo finali rais
Tushatoboa uhakika.
Natoboa.
Kwa nini sasa?
Hebu tupige calculator pale.
Calculator zinaonekana pale Farabati, tukienda kwao tukilimwaga sare yule akafika nyumbani tukashinda, tushatoboa.
Kwa hiyo ukienda pale kwa Rabati unaenda kutafuta sare.
Ya.
Akikupiga
Hawezi kunipiga, hana kikosi cha kunifunga mimi.
ana kikosi cha kufunga.
Hana kikosi cha kunifunga mimi kwa sababu wenyewe si umetazama jinsi tunavyocheza, muunganyiko ulivyokuwepo pale, sio kama ndugu zetu.
Wewe. Sawa sawa. Yeah.
Ndugu zetu utazani timu ya ndondo vile wameokotana okotana, huyu kachukuliwa huku kachukuliwa huku, unaona?
Timu ya nono. Kama mtu anakuja leo na kuingia kucheza.
Kwa sababu ukiangalia hata kama game ya leo ukiangalia anavyocheza Nabi Kamara, huwezi jua anacheza namba ngapi au kawekwa akacheze vipi.
Yeah. Yaani
Unakuta unaweza ukadhani namba 9 kumbe ni namba 6 wewe. Kebu mwenyewe usimuona blaza.
hivi mmesikia lakini kwamba Nabi Kamara anacheza kama
Anacheza kama namba 9 kwa sababu huwezi jua, anazurura tu uwanjani. Huwezi jua kaenda kufanya nini.
fanya nini kule?
Ya.
Na yeye ni namba 6.
Yeye ni namba 6 kwa sababu namba 6 kwa sababu kucheza kama namba 9 kwa sababu ukiangalia blaza, ukiangalia ile goli ya pili ilivyotokea, ya yeye angalia alikuwepo wapi?
Eneo lake, lakini yeye anaenda kucheza. Yes.
Kwa sababu yeye kaingia ili acheze kama namba 6.
Yeah.
Kwa sababu kwanza ulikuwa mnamtaja goli 2.
Sawa, ni sahihi.
Sawa, ukiangalia ujue hawa nani Esperance ni timu kubwa.
Yeah, sahihi kabisa. Over.
Kwanza inatakiwa ucheze nayo kwa kuwaheshimu.
Yeah, uheshimu sana.
Hilo ni jambo la msingi sana.
Ya msingi sana.
Kwa hiyo Simba walivyokaona ile tushaweza hawa tunafanya tunachokitaka, hebu tulimwage.
Twende tu.
Kwa hiyo mwisho wa siku basi na wala kama tulimwage haina noma.
Oh, walioanzisha nani pale kukoseana heshima ni Simba.
Simba amekosa heshima.
Kwamba tulimwage.
Ya.
Esperance na akawaambia
Ngoja na sisi tulimwage na pia. Kwa sababu ukiangalia ndo vile ujue Simba mwanzo alicheza vizuri, kipindi cha mwanzo alicheza vizuri sana, waliwaheshimu na akawa anashambulia nini.
No issue. Ndio.
Mambo yakaenda vizuri. Kipindi cha pili ndo kama hivyo, kuna baadhi ya changamoto zikaja zikatokea ambazo ni za ulazima. Kwa sababu ukiangalia kama Kagoma ile pale huwezi kutoa sababu yoyote au kumlaumu kocha, ile ishatokea ni ya lazima, lazima sababu itafanyika.
Yeah. Sahihi.
Anaoingia inatakiwa akafanye nini, jukumu lake nini?
Sawa.
Pale sasa ndo nakuja kwa upande wa Kamara sasa, kwamba unaona kwamba huyu kaja kufanya nini au kwamba anataka kufanya nini.
Ndo yeu.
Si unaelewa blaza? Kwa sababu ilitakiwa aangalie mwenzake aliyotoka amefanya nini au kafanya nini pale.
Alikuwa anafanya nini? Au alipokuwa nje alikuwa angalii mechi.
Au ilikuwa unashangaa sasa, unashindwa kutambua kwamba huyu alioingia alikuwa atazame mwenzake alikuwa anafanya nini, alikuwa angalie kwamba Kagoma alikuwa anacheza vipi.
Fanya nini? Okay.
Ukiangalia hata goli la kwanza ambalo Simba amefungwa.
Lile leo wameamua kwa.
Ile pale siwezi kumlaumu sana kwa sababu ujue mpira kwa jinsi unavyochezwa mpira, yani one mistake one goal.
One goal unawekwa.
Wewe muda wote unafungwa.
Unawekwa.
Yale yanatokea yapo, wa mabeki, viungo unatokea, ila kikubwa ilitakiwa mchezaji atambue kwamba unavyopiga pasi uangalie nyuma yako kuna nani.
Sahihi. Sahau. Ndio. Check shoulder.
Lazima utaki shoulder, unajua kwamba nani ananifuata au kwamba nitakavyoipiga hii pasi nitaipiga vipi, ina uzito gani.
Sahihi. Ina uzito gani?
Sasa lile jambo ameshindwa kutambua kwamba pasi aipige vipi. Mwisho wa siku ameipiga fupi, mpinzani amechukua, amechagua engo.
Amchambua
Kwa sababu pale kachagua engo, kaivuta hivi kaiweka.
kaweka.
Haya.
Sasa midfielder anashindwa kupiga pasi kweli?
Ndo hapo sasa ujue mpira huna ufundi.
Mpira unafundi.
Mpira huna ufundi, ila changamoto zipo na ndio maana wakasema kwamba one mistake one goal.
Changamoto zipo. One goal. Unawekwa goal.
Yeah. Muda wote.
Lakini Simba na wenyewe wamfunga magoli. Ila hawayaoni sasa hivi.
Wamefunga magoli. Ndio hivyo, yani kikubwa blaza. Ujue wanasemaga kwamba Unapotaka kuua simba au uue tembo, inatakiwa kwanza uwe jasiri.
Uwe jasiri. Ukitaka kuua simba.
Uwezi unapotaka kuua simba au tembo lazima uwe jasiri.
So unaenda
Lazima umuheshimu, sawa huyu unaua tembo, lakini sasa lazima ufanyeje?
sawa. Wewe heshima kidogo.
Umuheshimu. Sio kama unavyochinja kuku blaza.
Kuua simba sasa na kuchinja kuku.
Sio sana kuchinja kuku. Sasa simba, ujue nini blaza?
Walikuwa wanafanya hivyo.
Simba wao wanasema kwamba wao ni wakubwa nini.
Yeah.
Ujue mpira sasa hivi sio kama zamani.
Sio kama zamani.
Mpira sasa hivi umebadilika. Mpira sasa hivi unahitaji uwekezaji, ulete wachezaji wazuri wakufanyie mambo mazuri.
Uwekezaji. Ndio. Sahihi.
Ukikurupuka ukaenda kuchukua vidagadagaa, chukua wachezaji wa mafungu, mwisho wa siku
Sasa vidagaa pasi fupi au vidagaa wachezaji wa kuna nini? Au vyote?
vidagaa vyote vyote. Ujue nini? Ujue umnyesi ushaona. Ukiangalia Yanga, Yanga hajatia maneno.
Yeah.
Yanga ametia watu.
Chia hela kwa mchezaji ya kwa mchezaji.
Ushaona Okelo. Ya lete unaona Depu, ila wengine ndugu zetu si maneno sana, maneno mengi.
Ila wengine wana maneno mengi. Lakini wachezaji si wanao?
Wachezaji wanao, lakini sio kwamba wale ambao wanaweza kukufikisha kwenye ahadi ambayo unahitaji.
Unaitaka wewe.
Ujue kwa hadhi ambayo imefikia Simba na Yanga sasa hivi, sio timu za kuishia nusu finali tena.
Yeah.
Lengo letu ni ya lengo la Simba na Yanga kufika kwenye hatua ya fainali, kubeba ubingwa, kuleta ubingwa, si ndio hivyo manake?
Mbali zaidi finali. Sisi tunashindwa kutoka group stage.
Sasa
Ah, watoke.
huwezi kutoka group stage kabla hujafanya nini? Maboresho ya klabu, haujaleta wale watu ambao wataenda kukupigania kuleta ubingwa.
Sahihi. Pigania. Yaani Simba kiufupi wanapiga hatua 5 mbele alafu wanarudi 6 nyuma.
Ya, tena blaza hapo umeongea vizuri sana, kwa sababu ukiangalia ni hivyo hivyo, kwa sababu kuna muda Simba alishatengeneza muunganyiko kama ile timu ambayo inaweza ikawafikisha kwenye ile ahadi, lakini mwisho wa siku wakarudi tena nyuma.
Eh? Timu ikarudi nyuma.
Huwezi jua kwamba kuna jambo gani tena hapa, shida kitu gani au nini kinatokea, huwezi jua, unashindwa kuelewa kweli hawa wanahitaji kuleta ubingwa au wanaleta porojo.
Nini kimetokea? Hata porojo.
Unashindwa kuelewa.
Hivi ukiwaangalia kwa haraka haraka pale, ukiachana labda ni uwekezaji tu au kuna kingine?
Ya.
Okay.
Yaani pale kikubwa ya.
Ukiangalia kwa haraka haraka ni uwekezaji au kuna na kingine?
Shida pale ni uwekezaji. Hayo mambo mengine, kwa sababu ninachozungumzia uwekezaji, na maana uwekezaji si kuleta wachezaji wazuri.
Ni uwekezaji. Sahihi.
Huo ndio uwekezaji ambao tunazungumzia.
Ndio.
Ila kwa pale hata wewe mwenyewe ukiangalia wachezaji kama akina nani hao ambao waliletwa, ambao wameachwa kina Mutale, hawezi kupeleka kwenye mafanikio wanayohitaji Simba, kwa sababu kiu ya Simba sio ubingwa wa ligi kuu.
Kina Budo. Yeah. Ya kabisa, kabisa, kabisa.
Kiu ya Simba kuleta ubingwa wa Afrika, na ndo ndoto kuu ya mwekezaji wao, lakini hiyo ndoto huwezi kuifikia bila kufanyaje?
Bingwa wa Afrika. Na ndio ndoto ya mwekezaji wao.
Kusajili watu wazuri. Huwezi kufikia bila kuchukua wachezaji ambao wataenda kukupigania.
Pigania.
Yani kikubwa ndo hicho, wanatia maneno kuliko kutia pesa. Yeah.
Hata ukiangalia timu ile iliyocheza finali sasa hivi bado ukienda kuhesabu hawafiki watano.
Wewe ukiangalia juzi tu ukiangalia ni juzi tu wameenda kwenye finali.
Juzi tu msimu hujaisha.
Hata hivyo finali hata iliyopita sio kwamba alikuwa na kikosi kizuri sana, lakini pia ilikuwa tu na wachezaji kujitoa.
Yeah. Sawa sawa.
Wachezaji walikuwa wanajitoa kwa moyo mmoja, kwa kushikamana, mshikamano wa hali ya juu.
Ndio.
Ukiangalia hadi Simba anafika nusu finali anajitoa kabisa. Tofauti na kama ulivyoangalia leo. Leo unaangalia Mpanzu anaingia pale, huwezi jua huyu Mpanzu ndo yule yule kweli alitupigania, kwa sababu unaangalia ukiangalia tu tokea ameingia Mpanzu, hata mipira mingapi ambayo amefanya vizuri, unaihesabu sio vile.
Hivi huyu Mpanzu ndo Yanga alikuwa anamtaka au ni mwingine?
Hizo ni skendo tu. Sisi hatuwezi kuchukua mchezaji kama yule.
Angekuwa yuko vizuri sawa, ila angekuwa
Hapana bwana, ujue Yanga sasa hivi, Yanga sasa hivi tuko kwenye hadhi fulani hivi.
hamwataki watu wa vile.
Ya. Sijui ndio hivyo, si unaelewa?
Hamwataki watu wa hivyo.
Hatutaki watu wa hivyo. Ujue sisi hatutaki kuleta maneno.
Hebu ongea na wana Simba huu msimu. Sasa hivi wanatakiwa wafanye nini?
Wana Simba, kitu ambacho ningekuwa na washauri ni kikubwa kukubali.
Hivi kidogo. Kukubali.
Kikubwa kukubali.
Wakubali nini?
Wanasema ukubali matokeo, asiyokubali matokeo huyo sio mshindani.
Sawa sawa.
Na mpira una mambo matatu, kuna kushinda, kuna kusale, kuna kufungwa.
Matatu. Ndio.
Kwa hiyo hapa Simba wangechukua kama hatua yao kujifunza.
Sawa sawa.
Ujue Simba wenyewe kuna kauli moja walikuwa wanaisema, nilikuwa naipenda sana, wanasema wanatengeneza timu.
Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo waangalie nini wamekosea, sehemu gani inatakiwa wafanye marekebisho kwa niaba ya mwakani.
Yeah. Ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa Simba hawajachelewa.
Hawajachelewa.
Hawajachelewa, wajipange kwa mwakani, waangalie sehemu gani ambayo inaweza ikawa shida kwao, inaweza ikawa gharimu, basi warekebishe, walete watu wazuri, Basi inshallah Mungu atawajalia mambo atenda.
Bishi. Sawa sawa. Inshallah. Atakaa vizuri.
Ya.
Lakini hivi kutengeneza timu hivi walimaliza au waliishia? Maana tuliambiwa kutengeneza timu lakini hatukuambiwa walivyomaliza kwamba sasa timu imetimia. Hawakusema. Sasa hivi hatujui wako wapi.
Sasa yani kikubwa mashabiki wa Tanzania hatuna ustamilivu. Yani ndio source kubwa ambalo hilo. Sio kwamba eti Simba wenyewe wanapambana sana kuitengeneza timu.
Sahihi, sahihi.
Sio kama tunavyoona sijui, ila sema unajua inavyotokea umechukua wachezaji umeweka, ukatokea mechi mbili umepoteza, watu washabiki wanaanza kureact.
Yeah. Ndio.
Hapa hamna kitu, tushapigwa, wachezaji hapana.
Sawa sawa. Yeah. Hamna.
Kumbe ile ipo tu.
Ni football.
Ni football. Ukiangalia kuna klabu zingine ujue mpira
Ndio.
unaweza ni kama swala la upepo hivi.
Sawa sawa.
Wachezaji unaweza kuleta wazuri lakini bado wasiende vizuri kwenye mfumo, ikachukua muda ya kama unavyotegemea ya.
Kama unavyotegemea.
Kwa hiyo kikubwa ni subra.
Wavute subira.
Kikubwa ni subra.
Sasa
Wachezaji wanao. Ya.
shida ikiwa hivyo sasa inakuwa sasa shida kwa sababu wanaofanya maamuzi pale ni viongozi.
Ya.
Wanaleta wachezaji. Sasa wao ina maana kila kitu hawasikilize mashabiki. Sasa nyingine si wanaacha kuwasikiliza mashabiki wao, si ndio wanakiamini kile ambacho wamekileta.
Sasa hicho ulichosema ni sahihi. Kwa sababu ujue kazi ya uongozi ni kupambania timu.
Yeah. Ni kupambania timu.
Kama ulichosema, lakini sasa
Na mashabiki wamo kwenye timu pia ni moja wapo.
ya ikiwemo mashabiki pia mmoja wapo ya.
Ni moja wapo.
Ila sasa shida mashabiki bwana hapo Tanzania bwana, wewe mwenyewe si unaona.
Sasa wao hawezi kuwa chanzo cha kuvuruga. No.
Unaweza kasikia leo hapo unatoka hapo Mangungu anapigwa mangumi hapo Makonde nini.
Watu uvumilivu hamna.
Kwa hiyo pale haina haja tena kujenga timu pale, sio kama unajenga timu pale, unakuwa unabomoa kabisa.
Sio kujenga timu yeah.
Kama kuna kitu ambacho mlikuwa mnataka mkigain hapa kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, pale mnashusha, mnaanza sifuri tena pale.
Unabomoa kabisa. Yeah. Mnarudi sifuri tena.
Kwa hiyo unajikuta unatoka kwenye mifumo kabisa kabisa ya.
Wewe ukiualizia hapa mashabiki ndio wanaongoza kuleta heka heka hapa.
Ya. Kikubwa mashabiki ndo wanakuwa wanaongoza.
Mashabiki uvumilivu hamna.
Hatuna kabisa, hatuna. Simba sio mbovu blaza.
Simba sio mbovu.
Sio mbovu sana. Ya, sio mbovu.
Sasa Simba mbona mashabiki sasa hawaelewi?
Yani kikubwa hatuna subra. Yani ili neno subra ndo hatuna.
Subira hamna. Yeah. Limekosekana.
Ya.
Mashabiki wa Simba hamna subira. Au ni mashabiki wote?
Hiyo kwa hilo hapo hilo kwa sasa hivi si Yanga tuna subra bana.
Kwa sasa hivi ni mashabiki wa Simba. Subira ipo.
Si tuna subra brother.
Sema kweli kipindi kile maisha yalikuwa magumu.
Sahihi. Sasa sisi tushapitia maisha magumu tofauti na wanaopitia Simba brother.
Lakini mlistahimili.
Kumbuka tulistamilivu, tukajipanga, tukajua tujenge vipi timu yetu, tushaijenga hadi sasa hivi.
Karudi. Hii hapa inatesa watu.
Hapa yote afike sasa hivi. Sina shida na kumuogopa mtu yoyote ya timu yoyote ile barani Afrika, mimi yoyote naimba nayo vizuri tu kabisa ya.
Yeyote afike. Waje. Kwa hiyo tatizo kubwa la wana Simba, mashabiki kukosa uvumilivu kwa sababu wanawapa sana pressure viongozi.
Ukiangalia hata hapa amefika nani huyo akina huyu Gray, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki mtandaoni ukiangalia wanasema kwamba Mpanzu sijui aondoke afanyaje afanyaje.
Yeah. Yeah.
Kuna ile unakuta ujue ni mchezaji, mchezaji ni kama mtoto mdogo, utakavyoishi naye vizuri ndo atakavyokupa kitu kizuri, sijui umenielewa.
Ndio. Kabisa. Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya kauli zinakuwa zinazungumzwa kutoka huku, ujue wale wanakuwa wanaelewa hivi hawa ina maana huyu kafika, mbona hajaonyesha chochote kile, alafu anakuwa anaimbwa hivi, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Alafu mwenyewe akija kusikia hata kujitoa kabisa anashindwa kukupa kile kitu ambacho anatamani kwamba akupe kitu fulani, lakini anakuwa anashindwa kwamba sasa ina maana huyu kafika juzi, lakini mbona huyu anakuwa anapewa ile react kubwa sana kuliko hata mimi ambayo nimefika naye timu nusu, nimefika naye timu finali, nimepambania muda mrefu ya.
Sawa sawa sawa. Inakataa. Hata kama anatamani ila inashindwa. Wanafurahiwa zaidi kuliko mimi. Nimepambania muda mrefu. Sawa.
Kikubwa ndo hicho. Kikubwa ujue wachezaji ni kama watoto wadogo, utakavyoishi nao ndo atakavyokupa matunda.
Kwa hiyo hapo hapo sana kuna pointi moja ya msingi inakuja. Kwa hiyo kumbe inawezekana kabisa jinsi mashabiki wa Simba wanavyoishi na wachezaji wao, wanawatoa kwenye mstari.
Ya, ndo hicho. Kikubwa nitakachokuwa na shauri.
Amejisahau kabisa. Sawa director.
Kikubwa nitakachokuwa na shauri, ina maana kwanza hapa sasa hivi wasiangalie Simba kwamba wako kwenye hatua gani.
Yeah. Ndio.
Kikubwa waangalie malengo ya kesho. Umeelewa?
Okay.
Alafu pia katika malengo, kama unahitaji upate kitu kizuri, huwezi kusema utengeneze leo ufanikiwe kesho.
Ndio.
Huo uongo bwana.
Haiwezekani.
Ya uwezekane.
Hasa hasa kwenye mpira.
Sasa kwenye mpira. Umeelewa? Kwa hiyo hapo waangalie, waipe subira hata miezi miwili mitatu timu yao.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu mimi naamini Simba hata kama akakosa ubingwa wa nini wa hii ligi kuu nini, sio source yao, sio kiu yao kubwa zaidi.
Ndio.
Kiu yao kubwa zaidi ni kubeba Champions League.
Champions League.
Umeelewa? Na muda wa kujipanga wanao ni mkubwa kabisa, kama mkubwa sana.
Muda wanao.
Wajipange kuangalia mwakani itakuwaje basi.
Sawa sawa.
Hakuna lisilowezekana brother.
Hakuna lisilowezekana kwenye mpira.
Hakuna lisilowezekana kwenye mpira.
Wawe wastamilivu.
Wastamilivu. Ya, ndio hicho kikubwa zaidi.
Wajenge timu.
Ya.
Haya, ongea na wananchi wenzio.
Wananchi. Wananchi sina cha kuelekeza, kikubwa naona timu yetu ni mzuri kama unavyoiona.
Hauna cha kuelekeza. Ndio. Wako vizuri.
Wako vizuri.
Wananchi wanyu alkasusu.
Ya, uhakika kabisa. Yaani sasa hivi sina shida na wananchi yani. Yaani ni kama kumsukuma mlevi kwenye bonde hivi ya unagusa tu yani.
Unafanya hivi tu.
Kila wanavyogusa imo.
Imo. Kila ukigusa imo.
Uhakika. Imo brother.
Safi sana. Ikawe heri umpige Farabati ujikute zako robo finali hapa.
Yani swala kufuzu kwenda robo finali hilo uhakika.
Uhakika.
Uhakika, sio story tena kwamba inaweza, hapana, hilo mimi naamini ni uhakika.
Sio story. Kwa hiyo sasa hivi story itakuwa Yanga hawajaenda robo finali. Ila wakienda ni kawaida.
Kawaida story hawezi kuwa Yanga kwamba yeah.
Na robo.
Ya.
Haya bwana.
Yanga uhakika asilimia nasema ingawa kwenye mpira wanakuambia mpaka dakika ya mwisho ndio unasema, ila tukiangalia kwa msimamo ulivyopo ya uhakika ninao wa kufuzu.
Uhakika. Ndio unasema kwamba ndio. Ikawa heri ndugu yangu.
Haina shida brother.